Karibu katika ripoti za Mwananchi Digital kutoka Dodoma. Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma imewakuta na kesi ya kujibu washtakiwa wote wanne wa kesi ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume na maumbile binti ambaye ni mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Washtakiwa hao wamekutwa na kesi ya kujibu leo Jumatatu Septemba 23 mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu mahakama hiyo Zabibu Mpangule, hivyo wanatakiwa kujitetea kuanzia Jumatatu ya Septemba 25 na 26 mwaka huu.
Ni kweli shauri mara ya mwisho iliahirishwa kwa ajili ya kusikiliza kama wana kesi ya kujibu, na mahakama leo imetoa maamuzi kwamba wote wana kesi ya kujibu, kwa hiyo wanatakiwa kujitetea, na utetezi wao umepangwa kuanza tarehe 25 na 26 mwezi huu wa 9, na maana kesho kutwa 2024. Upande wa Jamhuri wamefunga na mashahidi 18 na vielelezo vilikuwa 12 kwa ujumla wake. Yaani kuna vielelezo vile vilikuwa vinatofautiana, lakini kwa namba ziko 12. Kwa zingine zilikuwa zinapokelewa kwa ujumla.
Wakili, kwa sababu mwanzoni wakati kesi inasikilizwa tulinyimwa fursa ya kuweza kuwafahamu mashahidi kutokana na sababu ambazo zilitajwa. Sasa tayari ushahidi umefungwa, na kwa upande wenu nyinyi sasa mnaweza mkaeleza kwamba mnaweza mkawa na amri hiyo hiyo ya kuzuia ushahidi na vielelezo.
Amri ya mahakama ni amri halali ya mahakama, lakini amri ile ilikuwa inahusu wao upande wa Jamhuri. Kile kifungu cha 188 cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai inataka wao ndo wafiche mashahidi wao, sio sisi.
Sasa kwa upande wako wa utetezi unatarajia kuwa na mashahidi wangapi na vielelezo vingapi?
Sisi tumesema tutakuwa na mashahidi wasiozidi 10 na vielelezo vyetu sisi havizidi ngapi? 5, 6, havizidi 6.
Havizidi sita.
Kwa unaweza ukaleta 1, 2, lakini visizidi 6.
Shauri hili kimsingi tunaweza tukasema liliibuliwa na video ambayo ilikuwa inaonekana kwenye mitandao ya kijamii, ambayo katika ushahidi wa upande wa Jamhuri hii video iliweza kufika hapa mahakamani.
Unajua toka mwanzo sisi tuliwaambia shida ya social media na ushahidi ambao unatolewa kwenye social media ni tofauti kabisa na mambo yanayoendelea mahakamani. Ni kweli hiyo nini video umesema ililetwa mahakamani, lakini kama pambo tu, kwa sababu video imeletwa lakini hatujaoneshwa nani anafanya kitendo gani. Sasa video si ipo tu, lakini haijaonesha video hii labda huyu ndo anafanya hiki kitendo. Hakuna uchambuzi wowote kwenye hiyo video, na hiyo video yenyewe ilikuwa ni kwenye DVD, wala hata sio kwenye simu ambazo wao wanasema walikamata kwa watuhumiwa.
Kwa upande wa simu sasa hivi,
Video kwa kifupi, mwandishi, video haijamtambua mtu yoyote, yani video ipo tu kama pambo.
kwa upande wa mashahidi wa Jamhuri sasa, wakati wameleta vielelezo vyao, je, walileta simu za watuhumiwa na kama zililetwa, kulikuwa na ushahidi wa hiyo video katika hizo simu?
Yani wao walienda kukusanya, ni kama vile unakusanya tu vitu unaleta mahakamani. Ni kweli wamezikusanya, wameleta simu zimekuwa nyingi kweli, lakini hatujaonyeshwa hata simu moja ambayo ilirekodi hiyo video ambayo nyinyi mnaisema. Sisi tulionyeshwa DVD ambayo nayo iligoma huko mahakamani kuonyesha. Sasa sijajua swali lako bado liko kwenye hizo nini simu. Simu kweli zilirundikwa ni nyingi kaka, simu ni nyingi, lakini hamna hata moja tulionyeshwa video ambayo iko kwenye simu, hakuna. Labda kama wewe una ushahidi mwingine.
Kwa mtazamo wako sasa wewe wakiwakili, tumeona mashahidi upande wa Jamhuri wamekuja ni wengi sana, pamoja na vielelezo vyao. Nafikiri kwamba hawa mashahidi wanaweza kuwa ni msingi wa kujenga kesi.
Kwenye mashauri ya gang rape, mambo ya kubaka na kulawiti, makosa hayo ya kifungu cha 154 na 130 132, mtu hafungwi kwa idadi ya mashahidi, ila ushahidi mmoja unaweza ukatosheleza. Sasa ndo tunaenda huko kujadili kile ambacho nitawaambia sasa siku ya mwisho baada ya kutoa utetezi wetu. Huyo binti alisema nini? Kwa sababu mpaka ametoa utetezi wake, sisi mimi sijaona kitu chochote ambacho amethibitisha cha maana sana mahakamani. Lakini hayo ndo tunaenda kujadili kwenye utetezi.
Turudi sasa katika
Ushahidi sio ushahidi peke yake unamfunga mtu. Kuna swala la ukamataji, ukikosea tu kesi imefutwa. Kuna swala la utambuzi. Unajua kesi ina vitu vingi, ukamataji, utambuzi, kuna vitu vingi sana kwenye kesi.
Namna ya kutoa ushahidi, ushahidi ulioletwa mahakamani, sio idadi tu. Wewe muangalie idadi kubwa ya mashahidi ndio inakutisha. Unasema?
Turudi sasa katika msingi wa hii leo. Ni kitu gani kimejiri hapo ndani na kesi kama ipo itaendelea tena lini?
Yaani leo kesi imeahirishwa. Wameambiwa wana kesi ya kujibu, kwa hiyo wamesema watatoa ushahidi wao kwa njia ya kuapa. Kwa hiyo ndio tunasubiri kesho kutwa sasa tuanze kutoa utetezi. Hicho ndio kilichojiri leo, wala hamna kingine. Na sisi tumeshajipanga.